The opposition chief maintains that they will continue pushing against the high cost of living, electoral injustices, and a shaky economy. And as Chris Thairu reports, the main propagandists in the current row are adamant they won't hold dialogue.
A few kilometers from where President William Ruto was addressing crowds in Kisii County, opposition chief and Azimio leader Raila Odinga was attending the burial of Mama Truphena Moraa Otengi at Birongo in Kisii Central Sub-County. And with only 48 hours remaining before the Azimio Brigade staged their second mass demonstrations against the Kenya Kwanza government, Raila assured his supporters that there is no turning back.
Tunajua wabunge utanunua kama gini. Wabunge wanapigiwa mnada kama mbuzi katika soko ya mbuzi, sivyo? Wakenya ndio wako na uwezo, na katiba yetu inasema katika fungu ya kwanza, mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko chini ya mkono ya wananchi wa Kenya. Wanaweza kutumia hiyo mamlaka moja kwa moja au kupitia kwa wale viongozi ambao wamechagua, sivyo? Hiyo ni halali, kwa sababu tumesema kila Mkenya ana haki ya kukutana, ana haki ya kuandamana, ana haki vile vile ya kutembea. Ndio sababu tunasema Jumatatu Wakenya yote wajitokeze wafanye maandamano. Mko tayari?
Tunatii sheria ambayo inawekwa, na hiyo maandamano imewekwa katika katiba yetu. Hata hii polisi wako hapa wanatusikia, so wanasikia hata hao. Ile unga mimi nanunua ndio hao wananunua na ndio nyinyi mnanunua. Ile school fees ile wanalipa, na pia wewe ndio unalipa hiyo school fees. Watoto wako wakienda Kisii pia hao.
The opposition chief insisted that the Azimio team will oppose the proposed privatization bill that sets to bypass parliament in the sale of non-strategic parastatals.
Lakini kwa upande mwingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la. Hapo tumefanya makosa. Tumefanya makosa hapo. Hapa tumesema haiwezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema.
Sisi tutaendelea kuunga mkono baba, tutaendelea kuandamana milele na milele. Hata tukikufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka sava ifunguliwe.
The Azimio leadership is firm it won't engage in any handshake with President William Ruto. Their stand is that their demands must be met.
Nyinyi mmesimama imara kabisa na mimi. Natoa shukrani. Lakini safari bado iko, sivyo? Si safari bado iko? Sasa jamaa wanasema mambo mengi zaidi. Lakini nyinyi mlipiga kura kwa dhati kabisa kwa baba, sio? Na sisi sio waende wazimu. Sisi ni watu ambaye tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara mmesimamia haki na ukweli.
Sisi tunaheshimu viongozi wote, hata wale tunapishana nao, lakini tunataka haki kamili ifuatwe, ndio tuwaheshimu vilivyo. Yote ni kwa kupigania haki ya mwananchi.
The government has maintained that the Monday and Thursday demonstrations are outlawed and that the opposition should pursue their grievances through the law. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
So now, meanwhile, the media is free to air the opposition anti-government protest. Justice John Chigiti has suspended Communication Authority's decision to crack the whip on six